Body for the game. I hope you good kokote ambako umeweza kunitegea sikio lako, tunasikilizana vyedi kuliko jana. Sasa unaambiwa Harmonize bwana ameweza kuchafua hali ya hewa huko kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize ameamua kuliamsha dude. Nini ambacho kinachoendelea? Basi endelea kunipa lako sikio ni kujuze kile kitu ambacho ndugu yetu ameweza kuliamsha dude huko Instagram. Na mwaka 2023 Harmonize anaweza akawa na uanza kivingine ama kitofauti zaidi. Ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram Insta story unaweza kukutana na posti ambayo ametupostia pale inayosema kwamba kuna mtoto wa mtu anataka kuwa bosi, then akaweka vimoji vya kucheka pale chini, akaendelea kuweka bei ya gari ambayo anataka kuiwekea oda, gari aina ya Range Rover. Sasa unaambiwa kwamba Harmonize bwana anataka kuagiza gari na huenda akawa ndo advantage yake ambayo ndo mitego yake ambayo huenda akawa anawapata watoto wazuri kwa namna moja ama nyingine. Unajua bebe kali afu unainunulia gari kali, yeye mwenyewe lazima akurespect na akuseme kwamba huyu ndiye huenda akawa future husband wangu na vitu kaa hizo, kwa sababu anaona kwamba umejitusua, umenunua gari ya thamani, na yeye mwenyewe akijiangalia anaona da, kweli mchizi ameamua kuniheshimisha kwa namna moja ama nyingine. Sasa Harmonize bwana ametujuza kwamba kuna mtoto wa mtu anataka kuwa bosi. Mtoto gani huyo? Mpaka hivi sasa mimi na wewe bado hatujafahamu. Sasa ukiendelea mbele unakutana na posti nyingine ambayo amepost kwamba 2 videos tomorrow another year another gear, kwamba Harmonize anatarajia kwamba kuachia video mbili siku ya kesho na vitu kaa hizo. Sasa watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana. Je, ni attention ambayo jamaa anaiweka kuachia hizi ngoma zake mbili au kuna nini ambacho kinachoendelea? Watu wamekuwa wafahamu, huenda ni kweli haya ambayo yanasema kwamba kuna mtoto wa mtu anakwenda kuwa bosi, kwa sababu tunafahamu kwamba Harmonize kwa hivi sasa hajatujuza yupo kwenye mahusiano na mwanadada gani baada ya kuachana na bibie Kajala Masanja. Kwa hiyo Harmonize huenda akawa amempata kweli mwanamke mwingine ambaye anakwenda kuwa bosi, kama tulivyoona alinunua range mbili kwa Kajala Masanja. Je, huyu atanunuliwa ngapi? 5 au 10? Mimi na wewe bado mpaka sasa hivi hatujafahamu, ila ametuwekea zile chatting ambazo anakuwa anazungumza na watu ambao wanauza hizo gari, yani kwamba kama anataka kuweka oda fulani hivi. Sasa ukiachana na hiyo posti, mbele kidogo kwenye hiyo hiyo Insta story yake kuna video ambayo ameweka Harmonize ameiposti, afu akaandika love is gamble, afu akaweka vimoji vya makopa. Hii video inamuonesha akiwa na mrembo Feza Kessy pamoja na yeye mwenyewe. Jinsi wanavyoonekana kwenye hii video kuna mahaba fulani hivi kama yanaendelea. Je, ni wako location wanashoot hizo video mbili au ni kweli hawa watu wapo kwenye mahusiano? Bado maswali yanakuwa mengi. Harmonize anazidi kutupostia picha nyingine kwenye ukurasa wake wa Instagram, post ya kawaida kabisa, halafu anatuandikia no matter what, halafu anamtagi Feza Kessy, anaweka vimaji vya makopa, picha ambazo zinazomuonesha Harmonize akiwa ufukweni na mrembo huyo anajulikana kwa jina la Feza Kessy. Nini kinachoendelea kati ya Harmonize na Feza Kessy? Je, ni kweli wa watu ni wapenzi? Kwa sababu tuna posti za kwanza Harmonize anatuambia kwamba kuna mtoto wa mtu anataka kuwa bosi. Huenda Feza Kessy akawa na take advantage kwa namna moja ama nyingine, au anakwenda kuliziba lile pengo la Kajala Masanja. Mimi mwenyewe bado Mswahili, niko njia panda. Ni picha ambazo Harmonize ameziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, picha ambazo zinamuonyesha akiwa ufukweni, yuko kwenye kipenzi fulani amazing sana. Feza Kessy naye akiwa kwenye nguo za ufukwe na vitu kaa hizo. Kuna hii moja ambayo Feza Kessy anaonekana kama anamtoa hivi mwiba Harmonize, anamtoa tena kimahaba. Hii picha ilivyopostiwa na pozi ambazo ziko hapa, haya wanazengo ambayo yanasemekana kwamba kaka huenda sasa hivi mlango wake ameufungia kwa Feza Kessy, huenda akawa na ukweli ndani yake. So wewe msikize ambaye unanisikiliza every day every time, unalipi la kuniambia. Lakini pia kuna comment ambazo watu waliweza kuzitoa comment zao hapa baada ya Harmonize kuweza kuiposti hiyo picha ambayo inamuonyesha yeye akiwa na mrembo Feza Kessy wakiwa kwenye ufukwe. Wa kwanza alikuwa ni Mario, aliandika no matter what, yani akarudia kile ambacho Harmonize aliweza kukiandika kule juu. Then nikamuona huyu Oka Martin ni mchekeshaji akasema we sio Makonde, we ni Mngoni. Then akambatisha na kimoji cha kucheka. Lakini Jay Monde alipita na kusema amenoga, ulinimisi naona, tukutane kwenye peji yangu, mimi ndo naingia location hivi. Tunamfahamu kwamba Jay Monde amekuwa ni mtu ambaye anatoa comedy za mastaa, ni mastaa wanapokuwa wanafanya vitu yeye anakuwa anaviigilizia, na ndio maana anamwambia kwamba mimi naingia location. Kwa hiyo atarajie makubwa sana ambayo Jay Monde anaweza kuyafanya. Wewe msikizi wangu una comment gani Kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kati ya Harmonize na Feza Kessy? Dondosha comment yako kule YouTube. Usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook, Twitter, huko kote tunajulikana kama Bona TV. I'm God the name, ni Vida Mswazi, Vida Mswahili kule Instagram najulikana hivyo. V mwenye V zangu nyingi sana Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, ukiniita wanasheria inakuwa vyedi zaidi. Good day.